Itakuwa imeingia Kericho, labda Nandi, labda Baringo.
A section of Luhya leaders have vowed to rally behind one of their own to challenge President William Ruto in the 2027 general election, accusing him of failing to deliver on his responsibilities as the head of state. Speaking during a public empowerment event at Mungore Primary School in Bumula constituency, the leaders, including Trans Nzoia Governor George Natembeya, Vihiga Senator Godfrey Osotsi, and MPs Caleb Amisi and Jack Wamboka, say that the Mulembe Nation had for a long time been used as a voting bloc by other political players.
Tumesema wakati wetu wa kwenda kwa ile meza ni wapi? Ni saa hii. Tunaelewana? Ni saa ngapi kwenda kwa meza? Si ni saa hizi ni kwenda kwa meza, na tuko na namba ya kutosha. Ile meza kama ni ndogo, tunaenda kuvunja hiyo meza. Kila mtu akae kwenye hiyo meza. Raila amekufa, wananyanyasa Sifuna. Watu wetu sisi tunataka tujenge nyumba yetu. Nyumba ya jirani sio nyumba tena.
Lazima mtu yetu aingie kwa meza, na asipoingia kwa meza, hiyo meza tutaivunja na tuitengeneze upya. Hatuwezi tukatembea barabara ya Ruto, hatuwezi tukatembea barabara ya wale jamaa wanaitwa wanatafuta power, wakina Oburu.
Na viongozi wa Luhya, msidanganywe na kuwa kingpin. Mfocus to be the president of the Republic of Kenya.
2027 Mluhya atakuwa kwa debe kuonana na William Ruto macho kwa macho. Hawa viongozi wetu miaka 40, anatuambia mimi nimekuwa siasa miaka 40, ukifanya nini?
Ahead of the start of the France-Africa Summit.